Lazima tuweka nini yangu, ati wasichana wangu walienda wapi?
Kwani iko taabu?
Yule alikuwa na nini, wanabishana na Supra huyu wa white.
Oh, moja.
Hii ni eneo gani? Bado ni Embakasi South?
Yeah.
Ndio hivyo.
Unajua ingekuwa K24 ningewaambia nyinyi fanyeni hata saa hizi mpite. Kwa kwetu hakuna screen ya K24.
Hata kwetu hakuna.
Hizo zinauanga hizo zote hizi kupatia shida.
Siasa mingi, waachane na hii siasa mingi. Kwanza waangalie barabara, spare imekuwa juu, isikuwe kila siku ni siasa siasa siasa, na magari huku inaharibika. Hatuna nguvu, wengine hatuna nguvu bana ya kununua maspare.
Labda ni siasa ya nini?
Jama mbili.
Hii ni miaka nenda rudi.
Ne, miaka nenda miaka rudi.
Labda
Pia siwezi pita mvua ikinyesha, nasumbuka sana eh.
kutuambie majina yako, wewe ni nani, unafanya labda biashara gani katika eneo hili?
Mimi naitwa Gerard Kioko, wanafanya taxi.
Kwa hivyo hii barabara imekuwa hivyo kwa muda gani?
Mrefu sana tangu mwanga mawa yeitengenezwa, imekuwa mashimo mashimo.
Na inakusumbua aje wewe kama mwendeshaji wa magari?
Inanisumbua sana kama gari dogo kupita ni shida.
The situation of this East Gate Road is pathetic, and we have made several attempts to have the issue addressed through the relevant arms of government, but we haven't seen any help so far from the government. But what we are appealing to the relevant arms through if Kenya Rural Roads Authority, the City Council of Nairobi, and the relevant ministries to address to this issue, because we as Eastgate community, we are suffering. And as a business community, we have been trying to repair the roads, but again, we are being frustrated by the city county, because also the process of repairing the road is also hectic. You have to get approval from the city council, and it takes a lot of time. But our appeal is that they need to repair this road. And as you can see, it's a road that is leading to the game park, the Eastgate Game Park, and the situation you can see, it's not good. So I'm just appealing to the government to look into the issue. Okay, thank you.